Sio mzee wa kula watoto wa watu. Eh? Ani mwanangu wewe unakula watoto wa watu hadi wake za watu. Uogopi mwanangu, yani mpaka dada za watu yani unakuja unatafuna ni mwanangu. Yani wewe mwanangu unajikuta nani kwanza kwenye mtaa? Yaani wewe mwanangu ndo unajikuta ndo bisho sana au sio? Dada zetu hawalali yani kwa niaba ya kwako wewe. Afu mimi naongea na wewe sola nitolea macho wewe hii. Wewe unichukuliaje? Sina kuuliza wewe unanichukuliaje wewe? Sola kala nitizama na unavyotaka mimi baridi. Yaani mimi sikuandafika chochote kwa lolote. Shamba. Sola nitizama ndokodolea kodolea macho wewe. Wewe sikiliza wewe. Wewe kama vipi unavyotaka wewe turuke baridi? Mimi siogopi chochote wala nini mwanangu.
Unajua naweza nikakupiga afu nikapata kesi.
Hii, oh hii. Yaani mwanangu hajiamini nini yani oh eh. Anaona nipige mimi. Wewe unipige mimi. Ah, kuda deki. Hii, wewe mwanangu unanichukuliaje wewe mwanangu? Eh? Wewe unanionaje kwanza nikimfano unanionaje yani ile? Wewe sikiliza hii sura sio ya mauzo hii. Yaani hii sura unavyoiona hii, hii upande zero upande sifuri. Sijui umenielewa? Sijui kwanza nikupitishe daftari la majina. Oh, toa saa hiyo wewe. Hii unakaa tu kindezi ndezi. Afu sikiliza siku nyingine yani ukikutana na mimi jua kabisa ni kila siku kwangu lazima unipe hela ya chai. Yaani lazima unipe hela ya chai. Sijui umenielewa? Na usinione mimi labda kama mtoto wa kike, mimi sio mtoto wa kike mwanangu mboi. Mimi ni mtoto wa kiume. Ah, futika. Tembea sina ongea na wewe. Wewe babu unielewi? Oho.
Shida nini tena? Mimi nishakwambia hiyo mimba sio yangu, mpelekee wewe kutia mimba la kubaka. Mimi umri wangu una uwezo wa kutia mimba wewe? Mbona mnakuwa mweleni watoto wa 2000? Shida ni nini? Nimeshakwambia hiyo mimba sio yangu, sitaki. Mbona unataka kuniharibia mwenyekiti wangu? Mpelekee wewe la kubaka. Tumpelekee huko huko. Wewe binti wewe. Naomba unielewe nilichokwambia. Sitaki. Hiyo mimba mimi sio yangu na sijui. Wewe hujui kama mimi na familia mpaka unataka kuniharibia? Sitaki. Naona sasa unielewe. Sijui nikutoka huko nje.
Shangazi, hivi vitu ulioanzisha ni kubwa. Wewe ni wa kumwagiza bwana wako mimi ajani kabe? Hivi ushawahi kufikiria mimi ile chain nimenunua bei gani? Na ile saa nimeagiza ule mzigo kutoka Dubai. Juzi tu hapo nataka kunitia hasara au?
Hivi una wazimu eh? Unalana yuko? Hayo Dubai mimi inanihusu nini? Hivyo vitu vyako vinanihusu nini mimi? Tena ukome kama ulivyokoma na uniache. Vingine mimi nipunguziwe mzigo mzito huo. Sasa nataka kujua kwanza, huyo unaosema sijui bwana wako mimi kaja kunikaba ni huyu mjomba wako au kuna mwanaume mwingine? Umezurura mwenyewe mitaani huko, wamekuonyesha mitaa ipoje, wamekuonyesha dunia ina rangi gani. Si unalingia cheni? Wamechukua wenye shida navyo. Na sio hivyo tunakukubaka watakubaka mpuzi. Si unazurura kama mbwa koko. Dunia haijakufunza wewe. Mimi si nimeshindwa kukufundisha kama babako. Dunia itakufundisha.
Hivi shangazi, kwani mambo unayofanya mimi siyajui? Ni yule bwana wako yule mfupi uliokuwa umekaa naye siku ile pale. Nilikurekodi kila kitu na ushahidi ninao.
Eh, ulirekodi na ushahidi unao.
Wataka umpe mjomba wako, mimi nimetongozwa, si ndio hivyo? Sasa akiniacha utalala naye wewe. Si ndio unachokitaka? Mjinga mmoja, na sio kama labda nakuogopa. Mimi sikuogopi. Nitakupiga mimi sasa hivi hapa. Unaona nakuchekea muda wote. Nitaonyesha kwa vitendo sasa hivi. Mwehu wewe.
Sasa hii vitu uliyoianzisha, ujue jinsi ya kuimaliza. Kichwa wewe.
Kichwa cha babako marehemu mbwa wewe. Na ungefanya kama unanigusa tu afu ungeona napigaje mimi. Wa mtoto wewe sio hajapiga mswaki asubuhi jamani. Ah, wanauza bangi wafungiwe Arabi, wafungiwe. Wafungiwe watatuharibia watoto. Mtoto ajue anaongea na baba, ajue anaongea na mama. Mwehu.
Nataka uniambie ukweli. Baada ya kupiga hodi tu, baada ya kuitikia unaanza kulalamika kwamba wewe sikutaki tena, wewe mwanamke wewe, mimba sio ya kwangu, mimba sio ya nani, wewe ni mwanafunzi mtoto wa 2000. Ili swala ni la kweli au si la kweli? Na huyu mwanamke ni nani? Na anakaa wapi? Au nisikie au hujanielewa? Huyu mwanamke ni nani? Au mke mwenzangu baada ya kuondoka mimi huku nyuma umeoa?
Usichokijua mke wangu. Sasa hivi nimeingia katika mambo ya sanaa. Yaani mambo ya kuigiza. Kwani nimejua sini moja ngumu sana. Sini yenyewe ndio ile ulikuwa unasikia ndani naongea eh? Sio kama nalopoka pale nilikuwa nafanya mazoezi. Kuna binti amebakwa. Katika kubakwa kesi akaileta kwangu mimi mwenyekiti. Kwa hiyo binti akawa amechoka sana. Ikabidi nimwambie aingie ndani, alale ndani. Kwa hiyo nimelala naye. Baada ya kulala naye tu akaondoka, akajikuta na ujauzito. Kwa hiyo maana yake inaonekana mimi ndio nimemtia ujauzito, aje kuniletea mimi hiyo mimba. Kwa hiyo mimi inabidi nifanyeje? Nikatae hiyo mimba.
Aha. Kwa hiyo huku nyuma baada ya kuondoka mwenzangu kapata kundi la sanaa. Ukawa mwigizaji sasa hivi. Lakini sasa nataka twende wote kwenye hiyo sanaa. Na ukanionyeshe huyo binti ambaye unacheza naye hiyo sanaa. Wewe Sham, chukua viatu vya mdogo wako na ile begi. Kaleke ndani. Na ucheze naye vizuri huyo mdogo wako. Funga na huo mlango. Twende. Au sijakamilika katika hiyo sanaa yenu? Sitaki nikutie aibu. Naingia ndani, tunaelekea huko.
Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo hiyo vipi? Mbona kunizeesha wewe? Yaani mimi na wewe tumelala kitanda kimoja leo tunaonana unaniamkia. Hivi upo sawa kweli? Ah, mtoto mzuri. Tumeonana kama hivi. Mambo vipi mwenyekiti? Safi. Inakuwaje shwari? Ndio mambo, lakini sasa shikamo shikamo nini?
Aya, mambo mwenyekiti.
Haya ndo maneno. Mambo safi. Niambie mtoto mzuri.
Nilikuwa naelekea huko kwako. Kuna vitu nataka tuzungumze.
Kwangu saa hizi?
Ndio.
Ah, kwa mida hiyo umefeli. Yaani hapa kuna sehemu ninakwenda, naenda kufuatilia kesi ya mtu. Watu kwa shagombana huko. Sijui mwenye nyumba na mpangaji wake. Ndio naenda kwa saa hizi. Kwa hiyo mimi kurudi tena kwangu, labda ukitaka tuelekee huku ulipotoka.
Sawa. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mwenyekiti nini hapa? Kumbe wewe ndiye unaniharibia mimi ndoa yangu na mwenyekiti eh? Eh? Mara unifanya una mimba, mara umebakwa, mara nini? Dada jiangalie. Kuanzia leo upo kwenye uchunguzi. Nikigundua kwenye uchunguzi wangu kwamba ni wewe unaniharibia ndoa yangu, nitakachokufanya Mungu ndo anajua.
Dada sijamuelewa. Mara mimba, mara sijui mke wa mwenyekiti, mara sijui mambo ya sanaa, sijui yani hakuna nilichokielewa kwa kweli. Watajua na wenyewe, sijui mke wa mwenyekiti, sijui mke wa nani. Ah, mimi hata yanihusu.
Ehe, wewe bwana, mbona kila siku tunakimbiana? Shida ni nini? Yaani Yaani shilingi 3,000 tu, 3,000. Kila siku tunakimbiana mimi na wewe. Upo tayari kuchukulia vitu vyako vya muhimu? Kulipa 3,000 tunaona hasara. Hivi kweli ipo sawa hii?
Mimi nakushangaa wewe. Yaani wewe mzee wewe sasa unavyonifuatilia mpaka dakika mwisho nakosa hata usingizi. Unanifuatilia sana, afu sielewi kwa nini unanifuatilia hivi. Kwani 3,000 wewe mzee wangu kweli wewe ushachukua vyangu kibao? Mbona mimi silalamiki mzee wangu? Eh? Eti kisa 3,000 tunaanza kulalamikiana mara zisizoeleweka. Shida nini sasa?
Sasa basi mimi sitaki kuongea sana. Leta 3,000 yangu.
Sasa sikia. Leo naongea kwa vitendo, siongee tu mdomoni. Hapa nakupa 3,000 yako, unarudishia vifaa vyangu ulivyochukua. Una kofia yangu wewe, usijisaulishe.
Mlikuwa mnaongea nini na mwenyekiti?
Mwenyekiti ananidai. Umeona bwana? Kata kunidai, nilikuwa nataka nimpe hela yake hapa sasa hizi.
Hiyo shilingi ngapi?
Hela hii hapa hii karibia zaidi ya
Yule mwenyekiti ni mume wangu. Na hii pesa nampelekea mume wangu. Kesho utakuja kusoma kisa kupata pesa yako.
Sasa kuna mama wengine kumbe jao eh. Kwa hiyo kwa hela zaidi hapa sasa inabidi nifanye kitu. Haiwezekani unyonge kama huu. Yaani kishamba tu nakuja hivi na nipola afu mwisho siku anaongea maneno mengine yasiyoeleweka. Ah, hilo kanikosa. Yaani kwenye hilo umenikosa. Lazima nifanye kitu. Yaani iwe isiwe. Si mwenyekiti sio huyo mama aliyokuja hapa leo. Unyonge sana huyu mwanangu, mimi nakwambia. Tena nawafuata huku.
Hivi Ashura, ni kitu gani hasa nimekukosea kibaya mpaka unamwagiza mdogo wako aje kunikaba? Ananibia sana cheni. Na juzi tu nimetoka kuagiza mzigo wa Dubai. Hivi unajua nimeingia hasara kiasi gani?
Kwanza ishia hapo hapo wewe. Yule sio mdogo wangu. Na sijamtuma mtu yoyote aje kukuibia wewe. Kwa kitu gani ulicho nacho mpaka mimi nimtume mtu aje kukukabe wewe?
Ashura, lakini unajua fika kabisa wewe ni mpenzi wangu. Nakupenda sana tu.
Ivan, mimi sio mpenzi wako. Mapenzi yangu mimi na wewe yaliisha tangia kipindi kile nilipokuja kwa shangazi yako. Alinitimua kama mbwa. Ndio siku ile mimi mapenzi yangu na wewe yalifanyaje? Yaliishia pale. Kiufupi mimi nisha move on. Sina huo muda tena.
Yule ni shangazi na sio mimi. Na kama una vitu vyako, nenda kavichukua vilete tuone kama utaingia ndani.
Ivan, sina huo muda tena kupoteza. Kwa sasa hivi niko sehemu salama na ninaishi kwa amani. Sijui unanielewa? Huo muda tena kukaa nianze sijui nini, mimi sina. Kiufupi mapenzi mimi na wewe basi nimesha move on kitambo tu. Kiufupi sina muda tena. Kwa heri.
Lakini mbona shangazi ananiletea visa sana? Au ndo anataka tuendelee tena kushindana kama alivyotaka? Nimepoa, anaanza kunichokoza tena. Sasa utaonyeshana.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti, nimekuja, nimekumisi.
Dada samani, naona msubiri mwenyekiti. Au mwenyekiti bwana wako?